Harmonize ameandika waraka mrefu sana kuhusiana na ngoma zake ambazo ameziachia siku ya jana. Nazungumzia Hawaniwezi, DIX pamoja na Tena. Huko ndani ameelezea kila ngoma, aim ya ile ngoma ni nini. DIX amemtaja kabisa ni Kajala.
Frida.
Yeye amezoea kumuita Frida, unajua eh? Anampigaga kabisa Winifrida. So ametaja kabisa ni Kajala, kataja Frida. Alafu Hawaniwezi kasema mabrother wawili, which is Diamond Platnumz na Alikiba. Tena he was in love na nani hatujui, lakini ameelezea kwa ukaribu. Sasa reaction ya Kajala kwa vile alivyoviandika Harmonize ndio imetuleta hapa tena. Ndugu yangu,
Kiuhalisia tu Harmonize kabla hajatoa hizi ngoma alisema kwamba ngoma hizi ni kwa ajili ya watu wanaonijua.
kama unijui,
Kwa ni dedication songs.
ndio maana ameelezea tena kwamba hii ilihusiana na huyu, hii ilihusiana na huyu na hii ilihusiana na huyu.
Bala.
Kivumbi leo Kajala na Paula wanacheka kinoma.
Kivumbi leo. Sasa kupitia Insta story yake baada ya Harmonize kuposti hiyo content yake, maelezo yake kuhusiana na
Ah, watu wa content wameita content.
content kama content, Kajala ameposti video akiwa na mtoto wake Paula kupitia Insta story yake, wanacheka vibaya sana mpaka Kajala anadondoka chini, alafu akaandika maneno haya: nilidhani nimeona na kuyasikia yote, wacha nicheke mie.
I don't like this.
Why?
I have bad feeling about that.
Why? Why? Hard feelings, why?
No.
For what?
I don't like that.
What?
Okay. Mapenzi kwani yameumbwaje? Yaani watu ambao siwezi kulala bila wewe. How can you laugh at somebody ambaye umewahi kumpenda? I don't know.
Labda amecheka kile ambacho amekizungumza Harmonize hapa ndani, huenda ikawa ndiyo shida zaidi.
Lakini
Umeelewa alichokiandika
Kwamba labda kumuhusisha mzee Masanja.
na kupigwa, kumpiga.
Sema ile ya kumpiga hatukuijadili vizuri. Harmonize alitwangwa. I'm just kidding, I'm just kidding.
Hivi inabidi nitafute mwanasheria tuelezee hili. Ni sawa mwanamke kumpiga mwanaume?
Lakini si sawa mwanaume kumpiga mwanamke.
Yes, kwa sababu tumesikia kesi mbalimbali za mwanaume kumpiga mwanamke na hatua zinachukuliwa za kisheria.
Hata unakumbuka hata nani huyu anaitwa nani huyu? Nite Boshen. Emba Boshen, not Nite Boshen.
Yeah, Ember Boshen, yeah.
Emba Boshen anasema Amber Lulu alikuwa anampiga yeye ili yeye ampige.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anaanza. Kwa kumbe wanawake hawa maarufu hawa wanapigaga wanaume zao
Ndio unataka anakupiga alafu anasubiri umrudishie, aseme kwamba nimepigwa jamani, mnaona?
ili iwe kesi tena.
Wewe mwanaume unaweza ukatokeza ukasema nimepigwa hapa, unajua ni ngumu sana kusema hivyo.
Kwa hiyo inaweza ikawa hawajui sheria, kumbe sheria ni msumeno, unajua inakata kote kote.
Inakata kwa wote.
So usije ukawa unaanza kumpiga ili upigwe na wewe.
Ngoja niangalie tena bana, unaweza kuta Harmonize kajibu au Kajala kajibu tena. Hajajibu na hao.
Mimi namsubiri naniliu
Namsubiri nani?
Alikiba Twitter. Tamba pande zako pande zetu hautambi.
Zetu au tambi. Bana, Alikiba akaamua kujibu hilo. Mara kwanza alijibu hilo baada ya na ujumbe huu ukatajwa kwamba umeenda kwa nani?
Kwa Harmonize.
Sasa hapa sasa ulichokizungumza jana kwamba ujumbe ulienda kwa Harmonize, inawezekana ndio maana Ali anasema kwamba wamejiunga.
Alafu sio panda tamba pande zako pande zetu hautambi.
Au tambi.
It's togetherness.
Yaani kwamba sisi tukiwepo kwenye trend, kama hii story imekutana nao sana, watu wanasema kwamba hawa wakiwa kwenye trend hauwezi ukatamba hapa.
Huwezi tamba.
Na dogo amua kupita hapo hapo.
Huwezi tamba. Lakini Harmonize namjua, anaweza akananiliu akafanya hivyo, si Frida kajibu hivyo, afu asiandike chochote.
Akaachana tena.
Akaja kutoa ngoma nyingine ndo akalirudisha hili kwamba ulibisha, ulicheka. Ulicheka nilivyosema. Miezi mitatu ishapita kwa ulicheka nilivyosema. Sasa sikia hii. Unakumbuka nilivyokuta hiki na hiki kwenye simu yako? Wewe ulifanya nini? Au ni wataje unaotoka nao? Ah, wewe Makonde unamjua akitaka lake lienda. We.
Hii vita mwisho wake nini jamani? Hebu wadau wa Rick Media mtuambie, hii vita unadhani mwisho wake utakuwa wapi? Kuona Harmonize Na Kajala. Ni kama hawa watu wanaonekana kwamba walikuwa kwenye mapenzi sana, walikuwa wanapendana sana kiasi cha kwamba naweza kusema wameshindwa watu kumove on.
Mimi naonaga watu wanapendanaga hadi leo.
Watu wameshindwa kumove on kwa kile ambacho kinaendelea. Unaona sasa watu wanapendana kwa sababu kama waliachana, wakaja walivyoachana, waliachana kwa ubaya ambao ni ngumu sana watu kurudiana. Umeelewa?
Hey, ila
Ule ulikuwa ni changamoto.
ule Walivyorudiana walimsema sana Kajala.
Wakaja wakarudiana. Walimsema sana Kajala, lakini sababu ya kuachana kwa sasa hivi sio nzito ukilinganisha na sababu ya kuachana kipindi cha nyuma.
Wewe unaijua sababu ya kuachana kwa sasa hivi.
Kwa yani sio nzito inamaanisha kwamba yani unajua ile ilikuwa wazi afu ni hivi kweli skendo ya kumtaka mtoto wako. Kweli unachukulia poa wewe? Yaani kitu gani ambacho Harmonize kakifanya kikubwa kupita kile kama zile tuhuma jinsi zilivyo? Kwa sababu kama ni kweli alifanya vile, it means kwamba ilikuwa ni tuhuma kubwa sana, ni tukio kubwa na baya zaidi kwenye familia. You understand?
Kwanza mtoto alikuwa umri mdogo, alafu pia mama na mtoto.
Alikuwa Mama na mtoto, you understand? Sasa
Alafu pia mshikaji wako wa zamani ndo girlfriend wake. Ai!
Kwa hiyo sasa hivi naweza nikasema kwa kesi ya sasa hivi hii ni ndogo sana kama watakuwa wameachana. Sidhani kama itakuwa ni kesi nzito kuliko ile ya kipindi kile ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao, kwenye social media.
Kwenye social media.
So mimi naona hawa wawili wanapendana. Yaani walina ubishi na wote wameshindwa kumove on. Kila mtu anamfikiria mwenzake. Yaani wakubali wakatae. Hawa wameshindwa kuachana, kila mtu anamfikiria mwenzake. Na ndio maana haya yote yanatokea.
Lakini unajua uzuri wa Harmonize huwa anasema vitu vyake kupitia ngoma zake, si ndio?
Na Kajala naye sasa hivi anasema kupitia kipindi chake.
Patamu.
Wewe angalia reality TV show ya Kajala. Content kubwa aliyoanza nayo ni ya Harmonize.
Si ndio maana anasema kama mnataka mnizungumzie, nizungumzieni tu. Mimi sina noma na nyinyi ila muweke na mazuri yangu, si ndio? That's it. Na kizuri ni kwamba za ndani kabisa ambazo wanazitoa Harmonize zinaweza zikajibiwa kwenye vipindi vinavyofuata. Yaani kwamba na wao wakajiprotect kivyao. Kwa sababu unavyochukua maelezo kwa mtu, tambua kuwa unachukua jinsi anavyojiprotect yeye. Yaani mimi nikija kwako na Lanka mmekosana, wewe maelezo yako unayotoa ni ya kujiprotect wewe, kwamba mimi kwa upande wangu ilikuwa sahihi kufanya hivi kwa sababu hiki na hiki kilitokea. Ili ujaji lazima uchukue na ya mwingine.
Okay.
Kwamba na wewe kwako ilikuwaje mpaka ukafanya hivi? Asa wewe uliye nje ya mchezo ndo unapimanisha. Sasa hapa wewe ndo umebubu. Afu wewe ndo ulikuwa sahihi lakini usingefanya hivi. So hapo tusubiri behind the ground itayoshutiwa. So hizi ambazo zishashutiwa.
Inabidi siku moja watu kama Netflix waweke chini hao wawili. Just imagine kwenye
Wao pia wanaweza waka approach management zao. Sisi tuna kitu, tuna content. Na Harmonize ameongea kitu kizuri sana kwamba mimi when it comes to kutoa hit song ya Kiswahili siwezi kupata tabu kwa sababu maisha yangu watu wanatamani kuyasikia. Ni kweli ujue. Yaani Harmonize akianza kuhadithia one to one ushikaji wake na Rayvanny ulikufaje?
Yeah, sure. Ana matukio mengi sana.
Ushikaji wake na Rayvanny ulikufaje? Wolper kipindi kile ilikuwaje? Hautasikiliza hiyo ngoma na umbea wako. So ni kweli kabisa akitaka kutoa, na si yeye tu, msanii yeyote ambaye ana nguvu ya ushawishi ana room hiyo ya kutoa hit song.
Usini
Leo Diamond akitaka kutoa
Sema mimi nasema Harmonize anachokifanya Diamond alichokifanyaga nyuma. Nakumbuka kipindi kile cha kina Wema,
wakina Penny.
nilijuta kutoka sina Bongo Movie kina Penny. Yaani ni yale yale. Yaani anarudia kitu ambacho Diamond alishawahi kukifanya.
Kwa sababu no.
Yaani hivi ni mtu ambaye naweza nikasema hivi anatumia fursa sawa, lakini pia anapita kwenye njia zile zile ambazo pita Diamond, ikimaanisha kwamba ana uwezo kuturn story yake iwe mbaya au nzuri, akaiturn into business.
Hicho ni kitu ambacho kipo.
Sababu sio rahisi kuandika kisa chako na watu wakakipenda.
Unaona Ricky? Mimi naaminigi sana kwa watu wenye nguvu ya ushawishi wakielezea vitu vyao.
Sasa hivi, yani umeelezea sawa, ni kizuri, yani pamoja na wewe kuelezea. Je,
Kwani kuna mtu aliwahi jikandamiza kwenye kuelezea kisa chake?
yani kuna unaweza kana yani melody nzuri, ngoma nzuri, mtu maneno umeyapangilia vizuri, yani story mtu akisikiliza
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna nyimbo za aina mbili. Nyimbo inayoelezea maisha magumu na nyimbo inayomuelezea mama. Hata uimbe kwa melodi gani zinaendaga.
Nakubali sana Salama Jabir. Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media. Behind the camera anaitwa Lankating. Bye bye.